Wakenya wamesikia vibaya mwaka 2023, wana matumaini mwaka 24, lakini sisi wenyewe tulisema gharama maisha ilikuwa ni juu, tukamwambia serikali wasiongeze ushuru, wakazidi kuongeza ushuru, na hiyo ndio imeleta hasara kubwa kwa Wakenya. Tunasema mwaka mpya hii sheria ya kodi mpaka itolewe, ile finance bill mpaka itolewe. Wasipotoa hiyo finance bill, tutarudi kwenye uwanja, tutaambia Wakenya rudi uwanjani. Tufanye namna hiyo, mnataka tufanye namna hiyo? Wangazi wanaunga mkono, nione mkono hapa.